Mimi nitakushukuru kwa kitu moja, diocese, kupitia kwako Father Mission. At least hiyo shamba umeiweka vizuri, haijanyakuliwa na watu, sababu mashamba mingi imeenda. Si ni kweli? Si amefanya heshima? Kanisa ilifanya heshima ikafence hiyo shamba isinyakuliwe na watu wengine. Manake squatters wakiingia kwa shamba kuwatoa ni kazi. Si mnaelewa namna hiyo? Situpigie hata kanisa makofi, hata bishop akiwa Meru Town asikie. Kwa hivyo mimi sioni kama kuna makosa kubwa iko. Ni vile sasa imefika wakati bwana Father, najua bishop ni rafiki yangu sana. Yeah, of course I know you are his friend, you are my friend as well. Yes. So ni wakati imefika hii community inauliza sasa tunahitaji shule, tunahitaji dispensary, tunahitaji primary na secondary. Hii vitu tutatoa wapi? Ndio sasa wanaenda kwa maramani na wapi wapi kuangalia ni wapi shamba iko ya umma, ile imeandikwa ya umma, ile wanaweza jenga hizi vitu. Omba ile kitu naweza omba mission ni sababu your interest also ni interest ya community. Na hakuna vita iko, sisi tuko hapa around tu sote. This thing inapaswa tu tumalize, tuseme wacha tupe hii community shule. Because from here to Isiolo ni more than 7 kilometers. Ukiteremka pande hii ndio Isiolo ni more than 7 kilometers. Hata mtoto akiwa namna na nguvu gani kufika pale na arundi, my friend, kesho yake kwenda shule ni ngumu. So mimi kila naomba namna hii tuweze, kama ni primary tunaanza na secondary, hiyo day secondary ama secondary ya kulala, tuweze kuweka shule eneo hii. Kana tabugo na ntubetu. Unajua CCM hata hii kama hii kanisa itakuwa sponsor wa hii shule. Siku hizi kazi mingi sana inafanywa na serikali, waungane na kanisa pia iweke kitu yao. Sisi wananchi tukuje tuongezee MP pesa ya kujenga shule wapi hapo. Akileta milioni 3, hata si tukuja tukiwile serikali ingine kubwa, tulete ingine milioni 5, tujenge madarasa 7, 8, ndio shule iweze kuendelea. Nontu interest ya muntu uria uri aja ni anaboneke kwantu akugitate akuthomera, hakuna kitu ingine. Nani ndauga nontu ndi senator wenu na bukunyamara imwangameje ndikire gambariko riri nontu nani kazi yangu ni kuwakilisha katika mambo yote. Mimi nasimamia kanisa, natetea kanisa, mimi ni mtu pia ya mwananchi. Ndio nimesema nitafika hapa ndio tuungane na ninyi tujue ile shinda iko na vile itatatuliwa amicably. Senator wena uthithia bwega kathithia makosa.